Households and livestock.
Hili ni bwawa kubwa sana ambalo linategemewa na wananchi wa hapa Taita Sisal Estate ambayo iko na watu zaidi ya 4,000 ambao wanategemea directly kutokana na hili bwawa kwa sababu ya ile production ambayo tunafanya pale ndani. Kuna watu wa Peleleza, kuna watu wa Singila na Majengo, kuna watu wa Mwatate ambao wanategemea hili bwawa, na vile mnavyoliona ni kwamba hivi sasa limekauka kabisa, hakuna maji, hakuna chochote.
Mvua ilikuwa inanyesha vizuri, hata maji ilikuwa mengi, na vile jua linaendelea kukaa na yani ukame umeendelea kwa miaka 2 sasa.
Makongo Taita Sisal is one of the companies in this county bearing the brunt of the current climate crisis. Up to 25% of its operations have been grounded.
What it means is that those people who are going to be laid off, they're going to go out there to the towns of Mwatate, they're going to go to the towns of Landi, they're going to go into the society there, and what are they going to be doing? What they're going to be doing, only God knows.
Saa zingine hata tunalala njaa. Wanasaidiwa na watoto, wanasaidiwa na shule pale. Wakipa kama kuna chakula shuleni, wakitoka hapa hata asubuhi saa ingine wanaenda bila hata kunywa chai. Wanapata tu lunch pale.
Saa ingine tunamalizaga siku 3 hatujakula, unaamka unaanguka, unashikwa na ile kitu inaitwa msari. Hata ukienda kwa jirani kuomba, jirani anakuambia hata mimi kwanza mimi nimemaliza wiki sijapata chochote.
Hakuna chakula, tunaishi hivi tu. Mimi nakwambia saa ingine nalala njaa hivi hivi. Sina chochote chakula. Tangu jana mpaka leo.
The drought has also interrupted learning activities in several schools in the county. Learners have been forced to stay home as they battle hunger. The schools are unable to offer them food.
Visa kama hivyo vimetokea sana, haswa mimi katika darasa langu kwa siku tu hizi ambazo zimepita, kuna mwanafunzi pia ambaye alikuja shuleni akiwa katika hali hiyo na.